This is special for you.
Si tuko salama kabisa kwa wote ambao mnatazama Special for You TV, tuko pamoja sana. Leo nimekuletea video nyingine hapa kuhusiana na Pastor Ezekiel. Nimetazama hii video nikashtuka, huyu mwanadada alikimbia nini? Je, aliona utukufu ama aliona mambo yake mengine? Najua sometimes kila mtu ana macho yake anachoona. Najua unaweza ukawa na uchawi na mapepo ama ukawa na umungu ndani yako, kuna vitu ukaona ukakimbia. Je, ni kipi alichokiona kwa Pastor Ezekiel? Tutazame hii video alafu tutaona ni kipi ambacho amekikimbia hapa. Tazama hii video alivyoanza baada ya kutazamwa. Can you see that?
Toa hiyo kamera.
Which camera Pastor Ezekiel anasema itolewe? Man of God. She's still crying as you hear the voice.
Hata wewe umetoa miwani. Wacha nifiche macho yangu. Inaonekana macho yangu yako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia macho yako ni opening ya Roho Mtakatifu kuona, Mungu kuona, maana Mungu ni Roho. Amen. Sasa wewe ukiwa una behave kama mwanadamu, utabaki kama mwanadamu. Lakini leo naomba utumie mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo aingie ndani yako. Unaona huyo ametandikwa. Sasa lazima ateseke mpaka atoke ndani ya huyo binti, alafu anakuwa mtu mwingine. Leo hii mjae moto wa Roho Mtakatifu hadi nyumbani kwenu. Shout hallelujah! Anayekaa ndani yako ndiye wewe. We are all containers.
Anyway, sijui alichokikimbia ni kipi, anakijua yeye binti. Ni video ya dakika 2 na sekunde kama kadhaa hivi ama dakika 2, lakini najiuliza swali, ni kipi alichokikimbia? Unajua wakati mwingine unapofika kwenye nyumba ya za ibada, unatoka huko, labda ulipita chini ya mti, kuna vitu ambavyo vizito ukapita ukakuja navyo ukaingia nazo mpaka kwa nyumba za ibada, unakutana sasa na mambo mazito, zile vitu zinashtuka. Lakini upande mwingine pia ni hatari. Mi siwezi kuzungumza sana na kuachia wewe comment hapo chini. Je, unadhani binti huyo ameona nini kwa pasta, ama ni kipi alichonacho cha kuweza kumkimbiza akachomoka pale kanisani? Tuombe na kufunga, tusali sana, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa na shida hatuzioni. Yes, mpaka tuingie kwenye nyumba za ibada ndo tunapokuja kukutana kwamba tuna shida. Ni hatari. Dunia hii. Anyway, wacha niishie hapo. Mimi wananiita Jack Special.
Wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza, nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special for You TV, Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special for You TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special for You TV, waambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.